Kikosi cha Azam FC wameachana na kiungo wao mkabaji James Akaminko, na James Akaminko hivi sasa anatajwa kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambao wao kimsingi wameanza kumuinda James Akaminko toka misimu kadhaa nyuma. Ikumbukwe changamoto kubwa ilikuwa ni namna ambavyo Young Africans wanaweza wakavunja mkataba ambao alikuwa nao James Akaminko pale viunga vya Azam FC. Sasa hivi sasa James Akaminko ni mchezaji huru na Young Africans wameonyesha nia ya kumtaka James Akaminko. Ukiachana na hivyo, Idi Nado mpaka hivi sasa amekuwa akitembea na mikataba ya timu mbili, kwa maana mkataba wa Azam FC pamoja na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Young Africans wao wanatumia nguvu yao ya ushawishi na ukubwa ambao wako nao na kusisitiza kwamba miongoni mwa faida kubwa ambayo atakaipata Idi Nado akijiunga na Young Africans ni uwezekano wa yeye kutoa mataji ya ligi kuu soka Tanzania bara na mataji mengine ambayo Young Africans amekuwa akishiriki. Lakini Azam FC wao wanaendelea kumshawishi Idi Nado aendelee kusalia kwa kigezo cha fedha. Unajua Azam ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zinalipa vizuri. Changamoto ni kwamba Idi Nado ameweka mkakati na mpango maalum ambao kimsingi umekuwa ni mgumu kwa Yanga pamoja na Azam. Anataka sign on fee zaidi ya shilingi milioni 500, kitu ambacho mabosi wa Azam wao wanahisi kwamba Idi Nado adeserve kupata hiyo fedha, lakini Young Africans wao hawajafika katika milioni 500, wapo chini ya milioni 500. Wanachokifanya ni kutumia nguvu yao ya ushawishi ili kumshawishi Idi Nado. Hivi sasa timu mbalimbali zinafanya usajili kuelekea katika msimu mpya 2026 2027. Ikumbukwe ligi kuu soka Tanzania bara itaanza kutimua vumbi mapema mwezi ujao. Tarehe 12 mwezi ujao tutakwenda kushuhudia ngao ya jamii Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ukiangalia kwa muda ambao umesalia ni mchache sana, timu zinapaswa kuingia kambini kujiandaa na maandalizi ya msimu ujao.